Katika kipindi cha wiki moja nimetembelea miradi mitatu ya upatikanaji wa maji katika mkoa wetu. Hongereni sana sana watendaji na watumishi wa mamlaka ya maji kwa maana ya RUWASSA. La pili, nafarijika sana kusikia kwamba wananchi wa hapa mlishirikiana na viongozi na watendaji kuhakikisha kwamba maeneo haya ambako mradi huu unatekelezwa mkaamua kutoa ardhi yenu bure. Hongereni sana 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 kwa uamuzi huo. Sasa maji yameshapatikana, tena maji menyewe yanaonekana meupe kabisa mazuri, na presha ni kubwa, na tenki na zaidi ya lita 100,000, na kwa lisali moja yanapatikana maji zaidi ya lita 14,000. Maanake mahitaji yetu na upatikanaji wa maji, bado maji ni mengi. Tutachota, tutakunywa, tutaoga, tutafua bila kuwa na shida yoyote ndani ya kata yetu na kijiji chetu kilichopo hapa. Kwa hiyo nitumia nafasi hii kuwapongezeni, kuwaomba na kuwasihi, mradi huu ni vyema tukaulinda, mradi huu ni vyema tukautunza, si tu kwa manufaa yetu, lakini pia kwa manufaa ya vizazi vijavyo, wajukuu zetu na mji wetu unakuwa, lazima tuendelee kuutunza mji wetu na maji yetu haya.
Nitumie nafasi hii sasa kuendelea kuwapongeza sana wananchi wa Katome na viongozi wenu kwa kazi kubwa ambazo mnazifanya za maendeleo, na hasa tunapokuwa na miradi mbalimbali. Watu wa Katome mnajitolea sana kwenye shughuli zetu za maendeleo, lakini vile vile ni watu mnaopokea maelekezo ya serikali na kuyafanyia kazi. Nawapongeza sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mnautoa kwa watendaji wote wa serikali katika kazi zao mbalimbali wanazozileta katika maeneo haya kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Wakazi wa Katome, mnapotoa maeneo yenu kwa ajili ya kuweka miradi inayoletwa hapa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, hongereni sana kwa kutoa maeneo. Viongozi wa chama na serikali Katome, mimi nawashukuru sana kwa sababu mnawashirikisha wananchi katika kutumika katika nguvu za wananchi. Panapotokea mradi, wananchi wa Katome hawarudi nyuma, wanakuwa mbele kusaidia kusogeza maji, kusomba mchanga, kufukia moram na kuweka mawe kwenye msingi. Hongereni sana wana Katome.
Ukitoka saa 12 asubuhi, saa 6 ndo unarudi. Wanaume wanaanza, mnaenda kwenye mambo yenu, mnatuletea mimba za nje huko, mnasema mmeenda kisimani. Lakini kwa sasa tunaoga mara 3 kwa siku. Losheni ziko wapi? Tunapaka hadi wanaume wanakaa ndani kutuangalia wamama wa nyumbani. Kingine napenda kumshukuru sana mbunge wetu Biteko, siwezi kumsahau.
Upo katika kijiji cha Katome, kata ya Katome, wilaya ya Bukombe. Utekelezaji wa mradi. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Juni 2022 na unatarajiwa kukamilika mwezi huu wa Juni 2023 kwa mfumo wa force account. Kabla ya kuanza utekelezaji wa mradi huu kwa mfumo wa force account, mradi ulikuwa unatekelezwa na mkandarasi MS Arching Company Limited ambaye alishindwa na baadaye mkataba wake kuvunjwa. Mradi unajumuisha ujenzi wa tenki moja lenye ujazo wa lita 100,000 juu ya mnara wa mita 12, ujenzi wa nyumba ya pampu, ufungaji wa mfumo wa umeme wa gridi wa taifa, ufungaji wa pampu yenye uwezo wa kusukuma maji lita 14,000 kwa saa, mtandao wa bomba wenye urefu wa jumla kilomita 13.5 pamoja na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 13. Aidha, kwa sasa mradi umefikia 85% ya utekelezaji na wananchi wameanza kupata huduma ya maji. Baada ya kukamilika, mradi huu utahudumia wakazi wapatao 7951 katika vijiji vya Katome na Ihako, ikiwa ni pamoja na shule ya msingi Katome, shule ya sekondari Katome, zahanati ya Katome na shule ya msingi ya Ihako. Mradi ukikamilika utasimamiwa na kuendeshwa na chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii kwa maana CBUSO cha Katome. Chanzo cha maji katika mradi huu ni kisima kirefu chenye kina cha mita 85 na uwezo wa kuzalisha maji lita 15,300 kwa saa. Gharama za mradi. Fedha iliyotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ni shilingi milioni 449,651,435 na hadi sasa fedha iliyotumika ni shilingi milioni 302,641,202 na senti 61 kwa mchanganuo ufuatao.
Ujenzi wa tenki umegharimu shilingi milioni 116,463,488 na senti 42. Ununuzi wa viungio vya bomba na ulazaji wake umegharimu shilingi milioni 143,845,84. Ujenzi wa nyumba ya pampu imegharimu shilingi milioni 3,761,195 na senti 01. Gharama za awali alizolipwa mkandarasi kwa maana mobilization na camping alipwa shilingi milioni 22,262,000 na elfu shilingi 50. Gharama za kuunganisha umeme wa gridi wa taifa shilingi milioni 1,249,385 na senti 18. Ununuzi na ufungaji wa pampu ya kusukuma maji milioni 11,460,000 pamoja na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 13 shilingi bilioni 3,600,000. Faida za mradi. Faida za mradi ni pamoja na kupunguza muda uliokuwa unatumika kutafuta maji mbali, ambapo sasa utatumika kufanya shughuli za kiuchumi na kupelekea kuongezeka kwa maendeleo ya wananchi.